Kiongozi wa dini wa kweli, wajibu wake namba moja tunasema ni kuhubiri habari njema, kutangaza kwa sisi Wakristo ufalme wa Mungu kwa watu. Lakini kuhubiri habari njema kuna kwenda na kukemea uovu na kuonya wanaotenda maovu. Kwa hiyo kama katika jamii kuna uovu unaonekana ukitendeka, lazima viongozi wa dini wawe wa kwanza kusema hili halifai. Kwa mfano, kama kuna utekaji katika nchi, watu wanatekwa, watu wanapotezwa, watu wanateswa, watu wanauawa, ni wajibu wa viongozi wa dini kusema haya sio mapenzi ya Mungu na kuwaonya wale wanaofanya hayo kwa kuwaambia hali hii ikiendelea, ninyi wenyewe hamtakuwa salama. Mungu hata nyamaza, hata nyamazia uovu unaotendeka, atachukua hatua. Ilikuwa hivyo nyakati za Biblia, manabii walisema, waliwakemea wafalme bila hofu, bila woga. Agano Jipya limekuja, Yesu amekuja, amekemea uovu, na sababu ya kukamatwa, kuteswa na kuuawa kwake ni kwa sababu aliwakosoa viongozi. Na leo tunaona Gwajima ametamka, jamani, kuna watu wanatekwa, kuna watu wanapotea, kuna watu wanauawa. Amesema ukweli, lakini matokeo yake wale ambao tungetegemea wawe ndio walinzi wa watu, kwa sababu wameapa kwamba watailinda katiba, katiba inayoheshimu uhai wa raia, tungetegemea waseme mwenzetu anatusaidia kukemea mambo haya yasiendelee. Kinyume chake wanamshughulikia Gwajima, na mbaya zaidi hawamshughulikii Gwajima peke yake, wanakwenda mpaka kwa makanisa yake na Wakristo wake. Niliona picha Wakristo wake baadhi yao wamepigwa na wengine kupelekwa mahakamani, kupelekwa kituo cha polisi. Maana yake nini? Tukiendeleza haya, makanisa yafungwe, tunataka watu wawe majambazi. Ndicho tunachotaka. Assuming Gwajima alikuwa amefanya kosa, kitu ambacho mimi sikubaliani, lakini tuchukulie kwamba alifanya kosa, kwa nini lifungwe kanisa zima na sio la mahali pamoja, nchi nzima? Mimi nadhani hapa kuna shida, hapo kuna shida. Kama Gwajima alikosa, ilikuwa ni kumkamata Gwajima, wampeleke kwenye vyombo vya sheria, achukuliwe hatua yeye, lakini sio kufungia kanisa, sio kupiga Wakristo, sio kubomoa kanisa. Ninajaribu kujiuliza tu kama binadamu, ingelikuwa ni msikiti umebomolewa kwa namna ile, hali ingekuwaje? Kwa hiyo mimi nawasihi viongozi wasichukulie poa mambo haya, wajue wanashughulika na maisha ya watu. Kuwa kiongozi ni kwa kitambo, tuongoze kwa haki, kwa sababu ipo siku kiongozi asipotimiza wajibu wake vizuri, ni imani yangu atakuja kujibu mbele za Mungu. Watu huwa wanasema, oh, tumepewa mamlaka, muiheshimu. Ni kweli mamlaka inatoka kwa Mungu, lakini ina wajibu kwamba aliyepewa mamlaka na Mungu, matarajio ya Mungu ni kwamba huyo mwenye mamlaka atimize mapenzi ya Mungu. Short of that, Asipotimiza mapenzi ya Mungu, huyo mtu aliye na mamlaka amekiuka, amemwasi yule aliyempa mamlaka ambaye ni Mungu. Kwa ni kiongozi aliyemwasi Mungu. Na Biblia inasema kama kiongozi amemwasi Mungu, mbali na kwamba ni kiongozi, mimi wajibu wangu ni kumtii Mungu kuliko binadamu. Akina Paulo na Petro katika Agano Jipya walikuwa wanahubiri habari za Yesu. Viongozi waliokuwepo wakati ule wakataka kuwanyamazisha, wakawakamata, wakawatia ndani gerezani. Baadaye wakaenda kuwatoa kisirisiri, na wanasema sasa tumewatoa, ila msiendelee kuhubiri kwa jina hili. Wale jamaa walichosema, wakasema sisi hatutanyamaza, imetupasa kumtii Mungu kuliko binadamu. Hawa viongozi wakiwa wamemkiuka Mungu, wamemwasi Mungu, wao ndo wamemkosea Mungu. Mimi nitabaki na Mungu, sitaendelea kuwaheshimu kama wanafanya mambo ya ovyo. Wanaacha watu watekwe, watu wakamatwe, watu wateswe, watu wauawe bila kuwa na hatia. Sitawaheshimu. Katika mazingira hayo nitamheshimu Mungu hata kama itanigharimu, kwa sababu sitakuwa mtu wa kwanza. Mimi kama Mkristo, mfano wangu namba moja ni Yesu Kristo, kwamba alikubali kupata mateso ingawa alikuwa ni mwenye haki. Alikufa, watu wakadhani wamemmaliza, lakini kwa nguvu za Mungu, Mungu akamfufua, na sasa yu hai, anakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Siku ya mwisho atakuja kuwahukumu walio hai na walio wafu. Kwa sisi sote tutakuja kuwajibika mbele za Mungu. Sasa inategemea leo ninaishi vipi, na kama mimi ni kiongozi ninaongoza vipi watu wangu ambao Mungu amenikabidhi. Kama naruhusu mauaji yatokee, sitakuwa salama mbele za Mungu.
Sawa. Mchungaji, sasa umezungumza vyema kwa mtazamo wangu, umezungumza vyema. Huo wajibu sasa unaosema pengine kwenu ninyi viongozi wa dini, kabla ya kugeukia upande wa pili wa serikali, watu wengine, wadau wengine huko, mnatimizaje sasa wajibu wenu viongozi wa dini kwa ujumla wake ili kuhakikisha sasa taifa linakaa kwenye mstari?
Swali lako limekuwa pana mno. Mimi siwakilishi wote, sawa? Kwa hii kila mtu ana namna yake anavyotimiza wajibu huu. Tunaelewana? Inawezekana ninavyotimiza mimi sivyo anavyotimiza mwingine. Kwa hiyo hata ninyi ni mashahidi, waandishi wa habari. Mmewasikia baadhi ya viongozi wa dini wamekemea mambo haya waziwazi, wameshauri nini kifanyike, si ndio? Si viongozi wote wanafikiri kwa namna moja. Wapo ambao tunawasikia wakikemea, wakishauri na kuwaonya viongozi, lakini wapo walionyamaza as if hakuna kinachoendelea, sawa. Lakini wajibu wa jumla kama kiongozi wa dini anayetambua jukumu lake, anayetambua wajibu wake, ni kuchukua hatua ya kusimama kwenye haki na kuwaonya wasiotenda haki, na kuwa wakati wote msemaji kwa niaba ya watu wanyonge wasioweza kujitetea wenyewe. Ndio wajibu wa kiongozi, kuwa upande wa watu wanaonyanyaswa, wanaoonewa, wanaopuuzwa. Ndio wajibu wa kiongozi wa dini, kusimamia haki bila kujali asiyetenda haki ni mtu gani, bila kuangalia sura ya mtu. Anachojali ni kwamba haki inatendeka kwa yeyote, hata kwa asiyempenda. Sasa.
Sasa hapa nchini tumezoea, oh, lindeni amani, lindeni amani. Ni nadra sana kuwasikia viongozi wa serikali wakizungumza juu ya haki. Si wasikii mara nyingi. Lakini wakumbuke kwamba amani ni zao la haki. Kinachotangulia ni haki. Wakitenda haki, viongozi wakisimamia haki, haya mengine yote ya amani yatakuwepo. Tusijidanganye leo kwamba tunaona labda barabarani hakuna vurugu, tunaona ni amani, ni utulivu. Sawa, ni utulivu, lakini sio amani ya kweli, kwa sababu hakuna haki. Kinachowafanya watu waonekane wamenyamaza ni hofu na uoga ambao watu wamejengewa. Anajua nikisema jambo fulani nitatekwa, nikikosoa serikali kama ni kiongozi nitanyamazishwa. Ndicho kinachotokea kwa kina Polepole. Anasema sasa hivi sisi imeanza kumshambulia Polepole kama vile sio mtu wao, si ndio? Mmeshuhudia hayo. Gwajima amesema tunataka siseme, anyamaze. Sasa na wengine sasa wanasema yalimtokea Gwajima mimi nitakuwa nani? Ngoja ninyamaze tu. Kwa akinyamaza mnasema amani. Lakini je, ni amani ya kweli? Pasipokuwa na haki hakuna amani. Tukitaka amani ya kweli ni lazima tuhakikishe kwamba haki inatendeka kwa kila mtu bila kubagua.
Sawa.
Na sasa hivi kinachoendelea tunachosikia hata kwenye ajira hivi, usipokuwa mwanachama wa chama fulani unaweza ukakosa ajira. Na nilikuwa nasikia kwenye mtandao watu wanasema alionekana amevaa t-shirt ya Chadema, ameenda kutafuta mkopo benki, ameambiwa hapati mkopo kwa sababu alivaa t-shirt ya chama fulani. Sasa tukienda hivi hatutafanikiwa, nchi haitakuwa na amani. Hata kama watu watakuwa wamenyamaza, hiyo haitakuwa ni amani, ni uoga. Sasa tusitengeneze taifa la watu waoga. Tunataka taifa la watu jasiri. Na Nyerere aliwahi kusema, mkiwa waoga taifa hili halitaendelea. Ila katika hali zetu za maisha yetu tusijifanye jasiri kwa mambo ya ovyo. Lakini kama unajua jambo ni la haki, lisimamie, kuwa jasiri kulitetea, ila uwe muoga kutenda uovu, kwa sababu ni dhambi kutenda uovu mbele za Mungu.
Sawa. Kiongozi wa kisiasa kwenye mimbari yake ya kisiasa ama nje ya hapo, lakini kiongozi wa kisiasa kuihusishanisha dini kwenye siasa, masuala ya kisiasa ni sawa. Na pengine hapo hapo bei yake, kiongozi wa dini, mchungaji, shehe, mtume, nani, vyovyote vile, kuhusishanisha siasa, kiongozi wa dini kujihusisha na siasa, is it right baba?
Siasa ni nini na dini ni nini? Kwangu vyote ni maisha. Ni mfumo wa maisha ambao watu wanakuwa wamekubaliana tutaishi kwa namna hii. Na kabla sijaendelea niulize, mstari unaotenganisha siasa na dini uko wapi? Mimi ni mchungaji, si ndio? Kama sipaswi kushiriki siasa, maana yake nisishiriki kuchagua viongozi, si ndio maana yake? Ninapokwenda kwenye uchaguzi nafanya nini? Sio siasa. Na siasa na uchumi pia vinaenda pamoja. Nimesema awali, mambo yakiharibika katika nchi, tulichagua viongozi wa ovyo, uchumi ukaporomoka. Je, mtasema wewe ni mchungaji, soko lako liko huku, usipate shida, Sisi huku kwenye hali ngumu ndiyo kwetu sisi tusiokuwa viongozi wa dini. Kwa nini mnataka kura yangu kama hamtaki nishiriki siasa? Siasa ni mfumo wa maisha unaotuhusu wote. Ninahitaji kiongozi. Kiongozi huyu sitasema kiongozi wa dini, nitasema kiongozi wa serikali. Nitahitaji huduma yake, na ili nifaidi huduma yake vizuri, mimi kama kiongozi wa dini nataka kiongozi atakayetumia mamlaka yake kwa ajili ya faida yangu mimi na raia wengine. Sitahitaji kiongozi atakayenipendelea mimi. Na ndiyo maana tunataka uwanja wa uchaguzi uwe tambarare kwa wote. Atakayekuwa anachaguliwa awe amechaguliwa kwa kukubaliwa na watu. Na sasa siasa na dini kwangu mimi sioni mstari mahali pa kutenganisha. Na tukirudi huko zamani tunaosoma Biblia, viongozi wa dini ndio waliowasimika viongozi wa serikali madarakani, si ndio? Na Yesu, wasioelewa vizuri wanadhani hakushiriki siasa. Mimi naamini Yesu alishiriki siasa, na ndiyo maana aliingia hekaluni akapindua meza baada ya kuona kwamba viongozi walikuwa hawatimizi mapenzi ya Mungu vizuri. Badala yake walikuwa wametengeneza sheria zilizokuwa zikikandamiza maisha ya watu. Yesu akasema hii si sawa. Mmefanya mahali pa kufanyia ibada kuwa pango la wanyang'anyi, pa kufanyia biashara. Na kwa Wayahudi siasa na dini vilikuwa vitenganishwa. Ndiyo maana katika Biblia wanamuita Mungu ni mfalme. Ufalme sio cheo cha dini, si ndio? Ni cheo cha siasa. Kama Mungu ni mfalme, maana yake anashiriki siasa, sawa? Tena ni mfalme wa wafalme, si ndio? Hiki si cheo cha dini, ni cheo cha kisiasa. Wayahudi wao mfalme wao ni Mungu. Kwa hiyo anatawala maisha ya dini, anatawala maisha yao ya siasa. Ila tu busara ni kusema ninapokuwa hapa, kwa sababu kwa mfano kama hapa nchini kwetu tuna siasa za vyama vingi, na kwa kuwa watu wana vyama tofauti tofauti, sasa hapa ndipo sasa busara inahitajika kwamba ili usiwagawe wafuasi wako, uwe na namna nzuri ya kubalansi siasa zako, sawa? Kwa kiongozi wa dini kama atakuwa wa chama fulani na ndicho kinachotawala, anaona viongozi wa chama kinachotawala wa chama chake wanaharibu, asinyamaze, awakemee, asijali, asiogope kwa sababu ni wa chama chake, awaambie ukweli. Ndio kazi ya viongozi wa dini, kusema ukweli. Na katika kusema ukweli, lengo sio kuwaharibia viongozi. Lengo ni kwamba wakae kwenye pozisheni zao vizuri, ili wanapofikiria juu ya maendeleo ya nchi yawe ni kwa faida ya watu wote. Nchi ikiendelea ni faida kwa watu wote. Lakini tukitengeneza ubaguzi, tunatengeneza mwanya wa raia kugombana, na raia watakapogombana hakutakuwa na utulivu katika nchi na hakutakuwa na maendeleo. Huku nyuma, wakati wa Mwalimu Nyerere na pengine mpaka leo, mashirika ya dini yameshiriki katika kutengeneza miradi ambayo haibagui.
Watu wote wanashiriki kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kuna vyuo vikuu, makanisa kwa mfano, kanisa langu limeshiriki, lina chuo kikuu cha Tumaini, kiko kingine Iringa, kingine kiko Dar es Salaam. Wanaokwenda kusoma pale sio watu wa dini hiyo tu, ni watu wa taifa hili, dini mbalimbali. Kwa hiyo viongozi wa dini wakitulia, kama viongozi wa serikali hawatawalazimisha viongozi wa dini waache kufikiri vizuri, bali wao wanafikiri juu ya matatizo yanayotokea katika nchi, wanaweza kuwa na utulivu wa kupanga mipango mizuri ya maendeleo ambayo inaweza ikaleta faida kubwa kwa taifa.
Okay. Kwa hiyo mchungaji, kwa maelezo hayo, hata mwanasiasa akija kanisani, mfano kwenye msikiti, akija msikitini kwa Shehe Komba, kwa mchungaji Kevin, akaja kutoa hotuba kwenye mimbari, jamani, tumefanya 1 2 3 1 2 3. Kiongozi wa kisiasa amekuja kanisani, unamaanisha napo haina shida, sio?
Mimi nasema hivi, tutenganishe, kwanza tuwe careful kuangalia ni mazingira gani haya mambo yanafanyika. Huku nyuma haya maswali yalikuwa yaulizwi. Siku za nyuma maswali kama haya hayakuwepo. Lakini kwa nini yanatokea leo? Kwa sababu ya hali mlioiona ikitokea ya mivurugano. Sioni shida mimi kwa mfano kwamba katika kanisa langu nataka watu wangu wapate maarifa ya jambo fulani ambalo mimi siwezi, anaweza mtu wa siasa. Kwa nini nisiseme njoo hapa bwana, hebu tuelimishe, tuwe na ufahamu mzuri? Kuna shida gani? Mimi sioni shida. Kama ambavyo kwenye chama wanaweza kusema na sisi kuna kiongozi fulani anajua jambo hili vizuri, hebu njoo, tutakuwa na mkutano wetu wa chama, tutakuwa hapa, hebu bwana njoo tu useme na sisi. Kuna ubaya gani? Shida imetokea sasa wakati tayari tumeshatengeneza tofauti. Na mimi nimeshangaa kwa swali hili, na hata viongozi waliwahi kusema tenganisheni viongozi wa dini, msishiriki siasa, msichanganye siasa na dini. Najiuliza, hilo katazo ni kwa viongozi wa dini tu au hata viongozi wa siasa nao wasiende, wasishiriki dini? Kwa nini viongozi wa dini wakatazwa? Lakini cha ajabu hivi, nikienda kuombewa kwa Mwamposa sishiriki dini? Hicho ni kitu gani? Kwa hiyo kama tunataka kuweka mpaka, kiongozi wa siasa asiende kanisani na kiongozi wa dini asiende kwenye mahali ambapo shughuli za siasa zinafanyika. Kama ndivyo hivyo. Lakini jibu langu mimi kwa jumla, hakuna mstari unaoweza kuchora wa kutenganisha siasa na dini. Kwangu vinaenda pamoja, ila busara inahitajika jinsi ya kuhendo haya, kwa sababu mimi kama kiongozi wa dini kwenye kanisa langu ninaweza kuwa na watu ambao ni wa vyama tofauti. Sasa nione namna gani sitawachanganya, sitawagombanisha, sitaonyesha upendeleo kwa mmoja wao. Hiyo tu busara.
Sawa.